Asante, asante. Naitwa Elisha Evaristo Chonya, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Mbeya. Nimeniuliza maoni yangu kuhusu mchakato wa uchaguzi. Kuanzia maoni yangu mimi yatajikita kuanzia hatua za awali kwenye uandaaji wa kanuni za uchaguzi. Haukuwa shirikishi, uliandaliwa na chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Hatua za baadaye, hatua za uandikishaji wa wapiga kura, tumeshuhudia madudu ya ajabu mpaka marehemu wameandikishwa, watoto chini ya miaka 18 wameandikishwa ovyo kabisa. Tumekuja tumeshuhudia mchakato wa uchukuaji na urejeshwaji wa fomu. Bado taifa liko kwenye giza, bado wasimamizi waliopewa dhamana ya kusimamia huo uchaguzi hawakuwa na utashi na utayari wa kutosha kuacha uhuru na haki za watu kutoka vyama vyote kuchukua na kurejesha fomu vile inavyotakiwa. Tumekuja tumeshuhudia zoezi la uteuzi tarehe 8. Moja ya maajabu kabisa kwenye taifa linaloitwa taifa la kidemokrasia. Tumeshuhudia maajabu yaliyotokea mwaka 2019, 2020 yamekuja kutokea kama yalivyo mwaka 2024, kwamba bado kuna watu wanainguliwa kwa sababu zilizo nje na kanuni. Tumekuja tumeshuhudia zoezi la kampeni, taifa hili lenye vyama zaidi ya 19, kampeni zikapangwa siku 7 tu. Siku 7 tu. Kampeni za kueleza mipango itakayofanyika au ilani za vyama nini watafanya kwenye mitaa yao, siku 7 peke yake. Haiwezi kukuingia akilini kama una akili timamu kwamba siku 7 zinatosha. Tumekuja kwenye siku ya uchaguzi. Wananchi wamenyang'anywa mamlaka yao, wameporwa mamlaka yao ya kuamua kupitia kura. Wananchi kwa sasa, majibu tuliyoyapata au majibu niliyoyaona, maoni yangu mimi ni kwamba wananchi wamenyang'anywa na wameporwa haki yao ya kuchagua kwa kupitia kura. Wananchi wamelazimishwa sasa kwenye chaguzi zinazofuata zote wafikirie njia mbadala ya kuyapata mabadiliko kwenye jamii zao na sio kupitia kura. Kwa sababu tunalazimishwa tufikiri hivyo. Wananchi wanalazimishwa wafikirie njia mbadala ya kupata mabadiliko nje na kura. Na mimi naamini wananchi wameelewa hilo somo. Na mimi, sisi kama chama, na mimi mwenyekiti wa baraza la vijana, wito wangu kwa vijana, kwa wananchi wote nchi nzima, popote tunaposikika, kwamba sasa kwa sababu tumelazimishwa tufikiri njia nyingine ya kupata mabadiliko tofauti na njia ya kura, tujiandae. Yote kwa yote, maoni yangu, namna ya kujiondoa kwenye mkwamo huu ni kuwa na tume huru za uchaguzi. TAMISEMI haina sifa hata sekunde ya kusimamia chaguzi za serikali za mitaa. Tume hizi za uchaguzi tulizonazo sasa hivi kama tunavyoongea, tume iliyopo ya uchaguzi haina sifa ya kusimamia uchaguzi mkuu wa mwakani. Tupate tume huru ya uchaguzi. Tutaipataje? Tupate katiba mpya. Huo ndio wito wangu na wimbo wetu kwa sasa wote wanaoitakia mema nchi yetu, na kwamba miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika na baadaye Tanzania, bado taifa lipo chini ya tishio la usalama, bado kuna utekaji. Miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika baadaye, bado taifa wananchi wake hawana uhuru wa kuamua, hawana uhuru wa kuchagua. Tunatakiwa tuondokane na hiyo fedhea, tuondokane na hiyo aibu, na hiyo itakuwa ndio njia ya kulisaidia taifa letu. Nimeulizwa kuhusu kilichotokea jana tarehe 12 Disemba 2024, makamu mwenyekiti wa chama chetu kutangaza nia ya kugombea uwenyekiti. Nimeulizwa kwamba ni sawa au sio sawa kwa mujibu wa katiba yetu. Katiba yetu imeweka utaratibu kwamba nafasi za kitaifa, mwenye nia ya kugombea anapaswa aandike barua ya kutia nia au ya kuonyesha kusudio la kugombea. Nilivyomsikiliza jana makamu mwenyekiti wa chama amefanya hivyo kama katiba inavyoelekeza, kwamba ameandika barua ya kusudio la kugombea uwenyekiti. Kwa hiyo ni sahihi, na sio yeye wa kwanza kutangaza kugombea nafasi za kitaifa. Nimemsikia mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Victoria ameshatangaza, nafikiri ni siku kadhaa nyuma zimepita.
Nimemsikia kuna mtu mwingine anaitwa nani, Odero kama sikosei, naye ameshatangaza, na haifungwi kwa yeyote kutangaza nia. Na hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha utofauti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na CCM. CCM fomu ya mwenyekiti huwa inatolewa moja kama figo. CCM nafasi ya mwenyekiti huwa haigombewi, huwa ni kusimikwa. Ukishakuwa rais unasimikwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, huwa hakuna uchaguzi. Kwa hiyo ni Chadema tunaonyesha shule ya demokrasia kwamba nafasi yoyote ndani ya chama inaweza kugombewa na yeyote, na katika hatua ya sasa aliyetangaza kusudio la kugombea hiyo nafasi ni mmoja. Tutasubiria wengine walio tayari, nadhani wanaendelea kufanya tathmini, watatangaza. Hakuna dhambi chini ya katiba yetu, chini ya kanuni zetu, maadamu utaratibu unafuatwa.
Kwani uchaguzi ni lini unakuja kufanyika? Au
Uchaguzi kwamba unafanyika lini, ratiba zinapangwa na vikao, na vikao havijatoa taarifa ya lini uchaguzi utafanyika.